Na nawaahidi sitowaangusha. Cha kwanza Ifakara iko, sitowaangusha Ifakara. Cha pili namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa salama mimi na mwalimu wangu mpaka leo asubuhi tunafanya mazoezi yote, jioni tuko wote, niko vizuri kwa ajili ya kazi. Cha tatu mtaa wangu Jisachi Street, siwezi kuwaangusha mtaani kwangu. Maana hapa na mikambaku yangu kina Saidi Chino wapi na wanangu, siwezi kuwaangusha, si unajua. Kwa hiyo kazi ataiona yule mtoto. Hii ilikuwa mechi ya pili. Mechi ya kwanza ilikuwepo kabla miaka mitatu minne, si unajua mimi nikapata matatizo yule mtoto nikamkosa, si unajua. Lakini sasa hivi kaya kuta yani maji kaya kanyaga. Kwa hiyo kazi anaye, avumilie, awe mvumilivu, si unajua, awe mvumilivu. Mimi kweli nina uchungu kweli, maisha yangu ngumi, sijasoma mimi mwenyewe ananijua. Kwa hiyo kazi mimi ninaye, kazi anaye, yani muda wote mimi namuemea tupigane, nani nunda, mvumilivu awe naye na sura lake lile mapema tu.
Sadick, pambano hili unalichukuliaje? Je, ni pambano ambalo litakwenda kukupatia ushindi ama kitu gani ambacho unazungumzia kuhusiana na pambano hili?
Ushindi wangu mimi utakuja kama knockout itakuja automatic, maana knockout au ipangi yule binadamu namwekea chance, lakini akiweza kuvumilia kwenye mpaka raundi ya sita, raundi ya sita ya saba na akivumilia nitamwona shupavu, sababu kuanzia raundi ya kwanza tu, yani ni Thailand boxing. Mimi nimesafiri, mimi sio mshamba, nimesafiri, sio mshamba. Avumilie, mimi nataka tupigane, avumilie kuanzia raundi ya kwanza tu. Kwa hiyo ndio maana nataka kwanza mpaka raundi ya sita ikifika, kivumilia kwanza raundi ya sita. Na mimi mdogo wangu kweli umejitahidi. Tucheze ngumi sasa. Lakini kwanza kuanzia raundi ya kwanza nyingine namwemea kwenye kisogo.
Unazungumzaje mchezo wa ngumi kwa ujumla?
Mchezo wa ngumi kwa sasa hivi upo juu sana. Sisi tulivyocheza tofauti na sasa. Sisi tumecheza mapambano mengi, lakini mpaka sasa hivi tunaonekana wageni kwenye sekta hii ya boxing. Mimi na mechi karibu 51, 52. Nimepigwa na watu wawili Tanzania, Francis Miawisho, Habibu Mganda. Kwa hiyo sijapigwa, lakini kutokana na sasa hivi ndio nawashukuru vyombo vya habari kama nyinyi mlijitokeza kutupiga support mabondia hivi na hivi, ndio mpaka sasa tunajulikana sasa hivi. Lakini zamani ilikuwa da ngumi ilikuwa kawaida tu, mchezo wa kiuni au nini. Kwa hiyo Momba anaonekana mgeni, ila naona nijua Momba, wanasubiri kazi kwa hamu kubwa. Manzese kwangu Fufu Mobu, Mbezi kwangu na Kozi kwangu. Mbezi nyumbani kwangu. Kwa hiyo huku mimi niko nyumbani kwangu, kote mimi sehemu tatu hizo nakusanya kijiji, uwanja wangu pale Kinesi, naomba tu wadau wangu kama kawaida. Yaani kama kawaida, kama Jisachi vile tu.
Safi, unaitwa nani?
Wanaitwa Said Chino Bulldog.
Said, kwanza unamchukuliaje SADICK Momba?
SADICK Momba mtu mbaya kwa kifupi, mtu hatari. Kwa yani kwa mimi kama SADICK Momba kwa namchukua kama blaza. Mechi kama hii, mechi na Baina Mazola ni mechi ambayo inatabirika. Kwa upande wangu hata alivyopewa hiyo mechi nilikuwa naona kabisa ni mechi ya upande mmoja. Kwa mimi nitaka kumwambia blaza, kataa mechi, hamna mechi. Niliona ni mechi ya upande mmoja kwa sababu najua kabisa Baina hawezi kutoka kwa SADICK. Ila kutoka na mapromota na ushabiki watu wakawa wameshapendekeza hivyo, sijajua aliangalia nini. Labda alihisi kama SADICK Momba kwa sababu labda umri umeenda akajua akishakuwa babu. Ila SADICK Momba mimi nafanya naye mazoezi kila siku, sio babu, yuko fit, yuko vizuri. Kwa kifupi ninachoweza kuambia kwamba mashabiki tarehe 20 waje kwa wingi sana kuangalia nini kinatokea. In short kwamba unajua mimi boxer pia mimi napenda sana mchezo wa kamari. Nitakuwa na 100,000 siku mwenye 50,000 asogee pale, iwe 100,000 na 50,000. Kwa sababu itakuwa raundi 6 tu hiyo mechi ndani. Raundi 6, raundi 6 na imani hawezi kutoboa Baina Mazola. Kwa mwenye 50,000 siku asogee. Mashabiki wengine nawaambia siku waje kwa wingi sana kwa sababu kazi itakuwa kwa upande wangu kwamba mashabiki waje kuangalia nini kinatokea, kwa sababu naona kama Baina kaleta dharau kwa brother. Ushaelewa? Kwa kama kaleta dharau kwa brother inabidi tuonyeshe kazi iko vipi. Aje kuona kabisa kwamba brother ni brother atumia kazi.
Kwa kifupi ndugu yetu sijajua karukaruka kote, yani hapa kayakanyaga. Kwa kifupi kayakanyaga, kwa sababu brother yetu namjua na mimi ndo alonitoa mpaka naye kidogo saizi na hamasa kubwa nyingi sana, na juzi tu nimetoka kucheza pambano langu. Kwa hiyo sina mengi la kusema, lakini kazi itaonekana.
Una mengi ya kusema, kazi itaonekana. Je, mfano ushindi gani unatarajia sana?
Ushindi. Kwa kifupi yule hawezi kumaliza kwa sababu tunamjua, ana upepo wa kumaliza naye blaza. Blaza ni juzi tu katoka Morogoro huko ndani ndani yani. Kaenda kupanda vilimani kaumia kwa kifupi. Kwa hiyo mdogo wetu kayakanyaga. Yani kayakanyaga sana. Kwa kifupi wale waje wengi kuja kuangalia pambano hili. Bondia wetu SADICK Momba kutoka Mbezi. Yani Mbezi huko ndo mtaani kwake, ndo nyumbani kwake yani. Kwa hiyo huko kote atakuja, lakini lazima hamasa itaanza huku kwetu Mbezi.
Neno lolote kuhusiana na pambano hili?
Neno lolote kuhusu pambano hili, mashabiki waje tu kwa wingi kuangalia, na wale ndugu zetu wa ndani ndani wale waweke TV zao oni, waje waangalia tu pambano hili, waone SADICK Momba anafanya mauaji makubwa sana, na ndugu zetu tumewambia waje na sanda na jeneza kabisa. Kwa hiyo kule tukimaliza hadi tunaenda kumzika moja kwa moja. Amina dada.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.